Walikuwa waingie mle, sasa hivi hawaingii. Kwa hiyo utakuta kwamba mapato yatakuwa yamepotea kwa pale, lakini mapato yanaingia katika nyanja nyingi. Kuna nyanja nyingi sana za kuingiza mapato. Tutakachokuwa tunakikosa ni kile ambapo mtalii katoka nje, sema kwamba mimi lengo langu nikatembelee Mji Mkongwe, na nikienda Mji Mkongwe nataka nione kivutio hiki na hiki na hiki. Akija hapa akikuta kivutio kimoja kimekuwa hakiko katika hali nzuri, au kimewekewa kwamba hapa sasa hivi jengo hili haliingii, hilo haliingiliki, kwa hiyo hilo ni tatizo. Na ndio hapo tunapotoa wito kwamba majengo haya yafanyiwe marekebisho. Lakini kwa upande mwingine mtalii akiingia tu hapa tayari sisi tumeanza kuingiza, na tunaingiza katika nyanja nyingi, wengine hata hatuzijui. Sisi tunatizama tu kodi moja kwa moja ambayo inakusanywa pengine na ZRB kwa kupitia ile hotel levy au pengine misafara mingine. Lakini hata wananchi binafsi kwamba mtalii akija hapa haji na ndizi, haji na chungwa, haji na maji, haji na kitu chochote, na vitu hivyo vyote anavipata nchini, anavinunua hapa, anavinunua kutoka kwa muuzaji mdogo mdogo, na muuzaji mdogo mdogo naye ndio aidha amelima mwenyewe au amenunua kutoka kwa mkulima. Kwa hiyo pesa zinaingia kwa namna nyingi, na bado hatuja kalkuleti hasa mtalii mmoja anatumia kiasi gani. Bado hatujafanya huo utafiti tukagundua mtalii mmoja atagundua anatumia kiasi gani, kwa sababu ni kazi kubwa sana. Mtalii kila anapokwenda yeye anatumia, yeye kaja kwa ajili ya kutumia hapo.
Lakini yale mapato yanayoingizwa yanatumika ipasavyo?
Sasa hiyo ni jukumu la wale ambao wanakusanya mapato. Wao wanakusanya mapato, wao wanajua kwamba je, wanayatumia yale mapato yapasavyo. Mimi siwezi kuwasemea. Lakini nachosema mimi kwamba
Lakini kamisheni mnaingiza?
Ni sisi kamisheni ya utalii tunachokiingiza pale ni kodi ndogo tu katika utalii, maana haifiki hata 10%. Asilimia kubwa inaingizwa na inakusanywa na bodi ya mapato, ambapo tunajua kwamba mapato yote yanakusanywa na ZRB. Ukienda na TRA, wao ndio wanakusanya mapato. Kwa mapato nao wapata kutoka kwenye utalii, wao wanayapata mapato tangu mtalii anapogusa airport pale, wanakusanya kutoka katika misafara hii, wa tour operator wanalipa ZRB, wanalipa TRA, wanakusanya kutoka katika majengo haya yaliyopo, mahoteli yanalipa ZRB, yanalipa TRA kwa kulala tu mgeni mle ndani na kila kitu. Sisi tunachokusanya ni operational licenses. Wewe kwa mwaka mzima unatakiwa ili uendeshe hii taasisi yako basi utulipe kamisheni ya utalii. Na tunachokikusanya sisi kamisheni ya utalii sio chetu, kila kinakwenda serikalini. Sisi tunatakiwa tukisubmit mara tunapokikusanya ukiwasilisha serikalini. Tunapokiwasilisha serikalini kinakuwa kinakwenda Wizara ya Fedha. Sasa Wizara ya Fedha ndio inakuwa inatumia zile fedha. Of course tena hapo wewe huwezi kujua kusema kwamba Wizara ya Fedha inatumia vipi. Definitely kuna walimu wanahitaji kulipwa mishahara, kuna wafanyakazi wa afya wanahitaji kulipwa mishahara ambao nao hawaingizi wale. Sasa hiki kinachotoka kwenye utalii bila shaka ndio utaona kwamba kinakwenda kule. Na ndio maana tukafika mahala tunaposema kwamba watalii hawaingii kwa ita mambo magumu bwana, sasa hivi hii ni low season. Hata wewe unasema kwamba sasa hivi low season bwana, nimekauka. Kwamba kuonyesha wazi kwamba utalii unaingiza na kila mtu ananufaika na mapato ya utalii. Kwa hiyo sisi hatukusanyi mapato, si taasisi ya kukusanya mapato. Sisi ni taasisi ya kutoa huduma, na kazi yetu tunayofanya ndio kwamba tunatoa huduma ili watalii waje kwa wingi, wengine wakusanye mapato.
Mapato. Dhana kubwa inaonekana utalii, hivi vivutio ni watalii kutoka nje au wageni kutoka nje. Vipi kuhusu wale wananchi wa ndani? Wale hawana haki ya kusoma historia au ya kutembea katika haya majengo?
Ndugu mtangazaji, mimi labda hapo nikuweke sawa kwanza kwamba
Kwa sababu elimu kubwa inakwenda kwa watalii. Je, wale wananchi wa ndani wao mnawapokea nao katika hii kutembea katika haya majengo au hivi vivutio vya Zanzibar?
Sawa, ninaposema nikuweke sawa kwamba hiyo dhana yako haiko sahihi. Sisi kama nilivyozungumza awali kwamba tunatangaza utalii wa ndani na tunatangaza utalii nje ya nchi. Tukizungumza kwa upande wa utalii wa ndani, tulishasema kwamba tunatangaza katika maeneo ya Sabasaba, Arusha na maeneo mbalimbali tunafika. Lakini hata hapa kwetu kupitia maonyesho mbalimbali tunatangaza, tunapitia maonyesho ya Mei Mosi tunatangaza, kupitia maonyesho siku ya Mapinduzi tunatangaza, kupitia maonyesho siku, yani mikusanyiko mbalimbali tunapita hadi mashuleni kutoa taaluma hii ya utalii wa ndani. Na kwa hii leo ndio maana ukapata kwamba watu wamekuwa na uamko mkubwa. Ukienda Kariakoo pale Ile ni sehemu ya utalii wa ndani. Utaona kivutio kile cha Kariakoo watu wamekuwa wanajaa kila Jumamosi na Jumapili na siku nyingine za sikukuu, kwa sababu watu wameshajihika, wanatoka katika maeneo mbalimbali. Na sisi wenyewe tumefanya kwa mifano kwenda kuchukua watu maeneo mbalimbali, tushafika kwenda kuchukua watu katika mkoa kaskazini, kusini, kuwaleta pale waone vile vivutio. Lakini pia tunawachukua watu kutoka mkoa huo wa mjini tunawapeleka katika maeneo ya mashamba katika vivutio hivyo Jozani na Zanzibar Park na shamba la viungo kule Kizimbani, lakini hata Nungwi kwenye vivutio vya utalii tunawachukua watu kutoka hapa mjini kuwapeleka kule. Kwa hiyo tunafanya kitu kwa vitendo, sio kama labda tunazungumza tu, tunafanya vitu kwa vitendo.
Asilimia ngapi ya watalii kutoka nje na hao wa ndani?
Kwa kweli sasa hivi hatujafanya idadi hasa ya kuweza kujua kwamba ni asilimia ngapi ya watalii wanatembelea, na kwa sababu kuwa trace watalii wa ndani ni kazi kubwa. Kuweza kukujua wewe umeenda Nungwi lini, umeenda huku lini, basi ni kazi kubwa. Lakini ninachoweza kukwambia kwamba kwa mwaka jana katika rekodi ambayo tumeipata kuiweka katika hii Zanzibar Park, watalii wa ndani wasiopungua 40,000 wameingia ndani ya kile kivutio cha Zanzibar Park. Sasa tunaendelea na utaratibu wa kutaka kujua kwamba katika kivutio cha Kariakoo watalii wangapi wanaingia pale, katika kivutio cha Jozani watalii wangapi wanaweza kuingia pale. Gaje ina ugumu wake kwa sababu kuweza kumtrace mtu kwamba ameingia, kwa sababu ametoka hapa mjini anatembelea. Tuna tabia ya kuchanganya. Unaweza ukatembea siku moja ukaenda Kariakoo, siku hiyo hiyo ukaenda Forodhani, siku hiyo hiyo ukasema kwamba mimi naenda Kibanda Maiti. Una tabia hiyo. Sasa tunapokutaka kuku account, tuko account mara moja tu, tukuhesabu mara moja tu. Tukikuhesabu mara tatu tayari takwimu zetu sasa tunajaribu kuangalia mpango huu, tuangalie tuweke vipi, lakini ndio tumeanza na hiyo Zanzibar Park, tukaweza kugundua kwamba kwa mwaka uliopita 40,000 wameingia pale. Sasa tutaangalia na vivutio vingine kwamba hapa wameingia asilimia ngapi ambao hawakutembelea vivutio vingine, wamekwenda pale moja kwa moja.
Lakini kwa mwaka huu labda Kamisheni ya Utalii imejipanga vipi ili katika kuongeza mapato zaidi kutangaza huu utalii?
Moja ni kwamba unajua kwa sababu kama tumetoka kwenye hali hii ya uchaguzi na bado tutakuwa tuna uchaguzi mwingine, tunatarajia kuwa na uchaguzi mwingine wa marejeo. Sasa hapa kuna travel guide mbalimbali ambazo zitakuwa zinaandika mambo mbalimbali, na kama ulivyosema kuna dhana nyingine hizi za wananchi. Sisi tulivyojipanga ni kuweka mkakati wa kuhakikisha tunakwenda katika mataifa ya nje, lakini pia tunakwenda katika nchi hizi za kanda kuhakikisha kutangazia utalii ili watu waweze kuja kwa wingi kabisa na wasiwe na zile fikra ambazo hivi sasa wanazo. Kwa hiyo tunatarajia kushiriki maonyesho ya ITB ambayo yatakuwa hivi karibuni yatafanyika Ujerumani. Kwa hiyo tuna imani kwamba kuwepo kwetu pale kutawezesha hivyo na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunachoweka mkakati wetu ni kwamba katika mwaka huu tusiache kushiriki maonyesho yoyote ambayo yapo katika ulimwengu. Ingawaje wakati mwingine inaweza ikatokezea ukaambiwa bajeti bwana, hali ya fedha sasa hivi haiko nzuri kidogo nini, lakini tuna imani kwamba tutapatiwa fedha za kutosha, tutapatiwa fedha vizuri kabisa ili tuweze kushiriki maonyesho hayo kwa ajili ya kuweza kuutangaza utalii na mambo yaweze kwenda vizuri.
Mtazamaji, kama una swala au mchango, ni wakati wako huu wa kupiga simu. Tunaye hapa afisa habari kutoka Kamisheni ya Utalii. Kubwa zaidi tumezungumza kuhusiana na watalii. Kuna watalii wa ndani, kuna watalii wa nje. Zanzibar ni njema, atakayeaje, vivutio vipo na vinaendelea kuwepo na vinaendelea kufanyiwa ukarabati. Basi piga simu, nambari yetu ni 0775 020447. Mtazamaji, halo.
Naam, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Salama tu Abduli. Swala au mchango?
Nashukuru sana. Mimi bwana, mchango wangu kwa mheshimiwa, kwanza nitamwambia tu kitu kimoja. Anasema kwamba wananchi wananufaika na hayo mapato. Mimi namwambia kwamba wanachonufaika wananchi ni kidogo sana, kwa sababu tunaona sisi mwaka jana amesema mwenyewe ameshuhudia umeme umeongezwa mara mbili hapa. Sasa kama kweli mapato yanatunufaisha sisi Wazanzibari, ikiongezwa umeme tunaambiwa madawati na nini, hii inahusiana na nini? Haya mapato tu kwamba tuchangie ule utalii kubwa hasa unaingia kwa wanene wenyewe. Na watu wa TRA wanaokusanya mapato wanajenga nyumba mbili mbili, Na wala hazisimami. Wakianza mpaka juu inaenda. Kwa hiyo mimi katika hicho kwanza ninakataa, ikiwa kama wenye nufaika nao wanaokuzikusanya, halafu udanganyifu kwenye mahoteli ya mjini mwingi. Hoteli inalaza watalii, tuseme inaingiza watalii 1,000, watalii 100, lakini kinachoandikwa kinacholeta serikalini kwamba hoteli imepokea watu fulani ni kidogo sana. Udanganyifu ndio mwingi, wana ufuatiliaji Zanzibar hakuna. Hiyo Magufuli kama angekuja Zanzibar angepiga majitu hapo mpaka tukasema ikawa balaa, kwa sababu mlevi kaanguka msuu, mapato ya Zanzibar mlevi kaanguka, kila mtu anajichukulia tu, hayana mwenyewe. Sasa vizuri. Sasa tukija katika swali langu jingine, mheshimiwa, nataka kidogo kuelewa. Zanzibar kuna sehemu za historia ni nyingi sana ambazo ndio vivutio vya utalii. Tuseme kuanzia mwaka wa jana mpaka mwaka huu, au tuseme miaka 5 iliyopita mpaka sasa hivi mmevumbua vinini vya utalii vingapi? Vivutio vya utalii vingapi mmeshavumbua? Kwa sababu tunachokiona sisi Zanzibar vile vile vivutio vya utalii vya tangu tokea pepo na zangu ndio hivyo hivyo havizaliwi. Halafu kama kweli Hamisuu hawa wana mapato wanakusanya, inafikiaje hatua kwamba lile jumba linaanguka mara mbili la Bisilajaibu? Watu wanashinda eti mpaka wasubiri serikali ya Omani, eti tunaambiwe mtaalamu ndio aje akarabati. Hebu huyu aliyokarabati lile jumba la manispaa ni nani? Wakati nao ni katika miongoni nao mwa majumba makongwe, mbona limekarabatiwa mara moja na lishakaa sawa? Kwa hiyo hapo kuna kizungumkuti, tusizunguane hapo, tuambizane tu mambo ya ukweli kwamba hatujawa tayari, tumekaa kuna pesa ndo kazi yetu, tushafahamu. Hamisuu ukifuatilia kiundani katika haya masuala ya utalii na vile vile hawa wanaotoa sehemu Zanzibar za hawa watalii kupitia kitengo cha ZIPA hawajanufaika bado, kwa sababu tunachokiona hapa ni kwamba watu azipa kazi kudhulumu yale maeneo ya watu. Wao wanaenda pale wanatia ndogo ndogo, wanatumia ile sheria yenye kusema ardhi ni mali ya serikali, pale ndio wanapowanyonga watu, wakati kinachohitajika hapa yule mwekezaji kama anaitaka ile sehemu Hamisuu, yule mtu naye awe mnufaika, lakini anatoa milioni 2 kafie mbele. Ushanifahamu vizuri, haya yashatutosha sisi. Au mnufaika yule mwenye kutoa ardhi yake, isimnufaishe mtu wa juu akawa na pasenti yake kwenye hoteli ambaye hana kiwanja. Kwa hiyo haya nayo ni katika vitu vinavyotuuliza kama kweli kuna kunufaika, tunufaike sote, ushafahamu eh? Kwa hiyo mimi napenda kumuuliza mheshimiwa, je, mmevumbua vinini vya utalii vingapi mpaka sasa hivi tokea miaka 5 iliyopita? Lakini kuhusu mapato, ndugu yangu, sisi hatufiki kubwa, mnatumia nyinyi wenyewe, hichi ndio ukweli wenyewe huo, kwa sababu tusingelipia umeme na madawati kila siku vikodi vikawa vinapanda panda.
Haya, asante. Sawa Abdul, utafafanuliwa hapo. Haya, kuna
Mimi kwanza nimshukuru ndugu Abdul kwa maswali yake. Kwanza nakubali tu kwamba yeye mwenyewe anakubali tu kwamba wananchi wananufaika, lakini anachohoji kwamba wananchi wananufaika kidogo. Kwa hiyo anaposema wananchi wananufaika kidogo, mimi nachoweza kusema kwamba huu ni mtizamo wake kwamba wananchi wananufaika kidogo, Yani wananchi wanyonge, kwamba anasema wananufaika kidogo.
wanyonge.
Sasa huu ni mtazamo wake, lakini ukienda kitaalamu utagundua hasa kwamba wananchi wananufaika sana kupitia huu utalii, na kama nilivyokuzungumza kwamba watalii wanapokuja hapa hawaji na kitu chochote kwa kusema kwamba watakuja na vyakula. Sasa hii mtiririko wote hatuuoni, maji hatuuoni, watu hawa ndio wanaouza bidhaa. Sasa yeye mimi nadhani aweze kutizama namna gani wananchi wanaweza kunufaika, asiende tu moja kwa moja katika level ya juu, aende katika level ya chini kuona kwamba wananchi wananufaika kwa kiasi hicho. Hivi sasa binafsi ukiangalia hata samaki unaweza kusema hawatoshi, ni kidogo. Umeelewa vizuri hapo. Sasa wananchi wanahitaji wazalishe samaki kwa wingi, wazalishe mboga mboga kwa wingi, wazalishe ndizi kwa wingi, ndio wataweza kunufaika zaidi.
Samaki si anazalishwa baharini?
Kitu wanazalishwa kutoka baharini, lakini ndio nasema kwamba samaki wazalishwe kwa wingi ili watu wanufaike, mboga mboga zizalishwe kwa wingi watu wanufaike. Bila ya kuzalisha kwa wingi hatuwezi tukasema tutafanya nini, tutanufaika. Hatuwezi tukaja tukaingiziwa pesa mfukoni tu moja kwa moja. Tufanye kazi ndio tupate nini, tupate fedha. Sasa Je, unaposema wananchi hawanufaiki, unakwenda kwa kriteria gani kwamba wananchi hawanufaiki, kwamba hawapewi pesa au vitu vikija
Alivyokusudia hapa hawanufaiki kwa kuwa yale mapato hasa mwananchi.